Karibu mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu katika chaneli yetu hii pendwa ya Perfect Treatment TV. Katika mada ya leo tutakwenda kuangalia tiba ya nguvu za kiume, na hii itakuwa ni miongoni mwa tiba bora kabisa katika baadhi ya tiba ambazo tulizowahi kuzungumzia hapa katika chaneli yetu hii. Mtazamaji, tiba hii kwanza haina madhara yoyote, lakini vile vile inatumia vyakula vitupu pasi na kuchanganya na mzizi wa aina hata wa aina moja. Kwa hiyo hii ni dawa ambayo mtu yeyote anaweza akatengeneza nyumbani kwake bila kuhangaika kwenda katika maduka ya dawa za asili au kutafuta baadhi ya miti ya kuchanganya na kufanyaje ili kuweza kupata dawa. Vitu vyote vinapatikana katika mazingira yetu tena kwa urahisi kabisa. Kabla ya kwenda kuangalia tibabu letu hilo, twende tukaangalie faida zake hasa. Dawa hii ambayo tunakwenda kuiangalia ina faida gani hasa kwa mwili wa mwanadamu? Ukiachana na kutibu maradhi mengine mbalimbali katika miili yetu, basi dawa hii kwa wale ambao wanaikusudia kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, basi itaweza kumfanya mwanamume akaweza kuchelewa katika tendo na kuondokana na mfumo jogoo. Lakini vile vile itamfanya kwa wale ambao maumbile yao au mashine zao zimelegea, basi ziweze kusimama barabara, ziweze kusimama vizuri. Lakini vile vile dawa hii itamfanya mwanamume aweze kurudia tendo zaidi ya mara moja. Kwa hiyo hii inakuwa ina double impact, inaleta matokeo zaidi ya moja kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa top kabisa katika dawa ambazo tulizofundisha katika channel yetu hii. Sasa dawa hii inahitaji vitu gani haswa? Tunahitaji takribani kama vitu vitano, na vitu vyenyewe ni rahisi. Tutahitaji kupata kitunguu swaumu. Vitunguu swaumu vinapatikana katika mazingira ya kawaida. Lakini vile vile tutahitaji kupata unga wa mdalasini au tutahitaji kupata mdalasini. Mdalasini tunatumia katika kiungo cha pilau, lakini wengine wanaweka katika chai na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mdalasini vile vile unahitajika. Lakini pia vile vile tunahitaji tupate limao, na tukikosa limao basi tutatakiwa tupate ndimu. Tutakiwa tupate ndimu na dawa nyingine au kitu kingine tunachohitaji kukipata ili kutengeneza mchanganyiko ambao utatuletea dawa ambao tunaikusudia kwa ajili ya kuongeza nguvu za kiume, basi tutahitaji kupata nazi, na hapa utahitaji kupata nazi mbili. Sasa na kitu cha mwisho tutahitaji kupata asali, na asali hii aidha ikiwa ya nyuki wadogo au ya nyuki wakubwa, asali ya aina yoyote hapa inahitajika. Sasa vitu hivi vitano ambacho ni kitunguu swaumu, mdarasini, limao ama ndimu, nazi pamoja na asali, ndio vitakwenda kututengenezea mchanganyiko wetu hatari kabisa wa kuweza kurejesha heshima katika ndoa. Sasa twende tukaangalie namna ya kuchanganya mchanganyiko wetu wa vitu hivyo ambavyo tumeviainisha hapo awali. Cha kwanza utatafuta vitunguu swaumu viwili. Vitunguu swaumu, sio tembe za vitunguu swaumu. Utatakiwa kutafuta vitunguu swaumu viwili. Vitunguu swaumu hivi utavimenya, utapata tembe zake za kutosha, kisha utazisaga katika blender au utatwanga katika kinu. Baada hapo utaweka pembeni vitunguu swaumu ulivyovitwanga hivyo. Baada hapo utachukua mdalasini, na huu unauona hapo ni mdalasini. Sasa wewe utasaga mdalasini huo upate unga, na baada ya hapo utachukua unga vijiko viwili utaweka pembeni. Kumbuka mdalasini pia unauweza ukaupata ukiwa katika hali ya unga katika maduka ya dawa za asili. Jambo la tatu sasa tunakwenda kuchukua limao au tunachukua ndimu. Kwa hiyo kimojawapo utakachoweza kukipata hapo ndicho utakachokichukua, aidha limao ama ndimu.
Hapo utakamua maji, utachukua ndimu mbili au limao mbili. Baada ya kuchukua ndimu mbili au limao mbili, utakamua maji ya limao hizo. Baada ya kukamua maji utaweka pembeni. Kwa hiyo hapo tutakavyokuwa tumeviweka pembeni, cha kwanza kabisa tutakuwa tumeweka pembeni vitunguu swaumu viwili tulivyovitwanga au tulivyovisaga katika blender. Lakini pia tutakuwa na unga wa mdalasini vijiko viwili tumeweka pembeni. Lakini vile vile tuna maji ya ndimu au tuna maji ya limao mbili tumeweka pembeni. Kisha baada hapo tunatafuta nazi mbili. Nazi hizi mbili unazipasua. Baada ya kuzipasua unachukua maji ya nazi, unachukua maji ya nazi. Sio tui la nazi, unachukua maji ya nazi. Ukipasua nazi ndani yake kuna maji. Yale maji ndio unachukua maji yanayotokana na vitu hivi na nazi hizi mbili tutaweka pembeni. Baada hapo maji hayo ya nazi tuliyoyachukua tutaweka katika sufuria letu au tutaweka katika chombo chetu ambacho ndicho tutakachokitumia kuchanganyia mchanganyiko wetu. Baada hapo utachukua kitunguu swaumu, utamix mule, utaenda kuchanganya mule katika maji yetu ya nazi. Utavuruga vizuri mchanganyiko uchanganyike. Kisha utachukua vitunguu viwili, sorry, utachukua vijiko viwili vya unga wa mdarasini, utakwenda kumix pale, utavuruga tena katika mchanganyiko wetu ule wa maji ya nazi, kitunguu swaumu, mdalasini. Kisha vile vile utachukua maji yaliyotokana na ndimu au limao, utakwenda vile vile kumix pale katika mchanganyiko wetu. Kwa hiyo hapo mchanganyiko wetu utakuwa una vitu vyote isipokuwa kitu kimoja ambacho ni asali. Asali sasa hapo utachukua kiasi gani? Asali utatakiwa kuchukua vijiko vya chakula 15. Vijiko vya chakula 15 utamixi katika mchanganyiko wetu. Na baada hapo utakuwa unatumia mchanganyiko wako sasa. Hapo utakuwa upo tayari kwa ajili ya dawa. Lakini sasa jambo moja la kuzingatia. Ukihitaji dawa hii iweze kukaa kwa muda mrefu, maana yake utahitaji kuongeza asali. Asali iwe nyingi. Asali husaidia dawa kukaa muda mrefu bila kuharibika. Kwa hiyo wewe ambaye utahitaji dawa hii utengeneze na ikae kwa muda mrefu, basi utaongeza asali. Lakini kwa wewe ambaye unahitaji kutengeneza mara kwa mara, basi mchanganyiko huu unakuwa ni standard na unakuwa ni bora zaidi kuliko mchanganyiko ambao utakuwa umeweka asali nyingi. Sasa utatumia vipi? Ni rahisi kabisa. Utakuwa unatumia vijiko viwili vya chakula mara tatu kwa siku. Manake asubuhi utatumia vijiko viwili, mchana utatumia vijiko viwili na usiku utatumia vijiko viwili, na utatumia hivi kwa muda wa siku 7. Lakini kuna jambo la msingi la kuzingatia. Unatumia vitu hivi, unatumia vijiko hivi viwili ukiwa haujala chakula. Sio umetoka kula alafu ndio unachukua vijiko hivi viwili unatumia, hautoweza kupata matokeo ya haraka. Badala yake saa moja kabla ya kula ndio unaweza ukatumia dawa hii vijiko hivyo viwili. Mchana kabla ya kula hakikisha linapita lisali moja baada ya kunywa dawa yako hii vijiko viwili. Kwa hiyo hivyo na usiku hivyo hivyo utatakiwa kufanya kama jinsi ambavyo nimevyoelekeza. Hii ndio itakuletea matokeo ya haraka kabisa. Mtazamaji, dawa hii ni ya uhakika na mtazamaji wangu ninakusisitiza kwamba tumia dawa hii, ni miongoni mwa dawa bora kabisa zile ambazo unaweza ukatengeneza ukiwa nyumbani. Basi hii ni the best. Miongoni mwa dawa ambazo ni the best ni ile ambayo tulielekeza inahusiana na kutumia matunda kwa system ambayo tulielekeza kwa kutumia ndani ya siku 9, na hii ni namba 2 kwa ubora ukitoa ile kwa zile ambazo zinatumia vitu vya kawaida kabisa vinavyopatikana katika majumba yetu. Hii ni nzuri kabisa na kusisitiza tumia dawa hii, utaweza kunipa majibu. Wewe ambaye bado hauja subscribe, basi hakikisha una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu mbalimbali tunazoziweka katika channel yetu hii ya Perfect Treatment TV.